Visa vya uhalifu nchini Kenya vimekuwa vikidumu kwa muda mrefu, huku mamia wa Kenya wakitaka serikali kukaza kamba katika hili. Kaunti ya Mombasa ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na tatizo hili. Mwanahabari wetu Bishara Aden ametuandalia taarifa kabambe kuhusiana na tatizo hili.
Kivyovyote vile serikali wafanye bidii wanipatie ndugu yangu, hata kama ni maiti, mimi niko tayari kumwangalia ndugu yangu, nijue ninamzika mahali gani, kuliko mpaka sasa sijui ndugu yangu yuko mahali gani. Serikali watie uchunguzi zaidi, mimi nijue ndugu yangu yuko mahali gani. Wafanye uchunguzi serikali, polisi wafanye bidii, nijue ndugu yangu yuko wapi.
Utovu wa usalama limekuwa donda sugu nchini, huku kaunti za pwani zikiathirika zaidi na visa vya kihalifu. Ukosefu wa ajira, utumizi wa dawa za kulevya pamoja na kukosekana kwa maadili mema vinatajwa kuchangia pakubwa katika kuibuka kwa magenge ya kihalifu nchini. Kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya kaunti zinazotajwa kuongoza kwa utovu wa usalama, huku eneo bunge la Kisauni likiwa na idadi kubwa zaidi ya magenge hayo.
Kwa sababu kuna wakati tunaona patrols zinakuwa nyingi mitaani, wale wahalifu wengi wanafuatiliziwa kwenye yale maeneo yao kujificha, wanashikwa. Lakini wakati ikifika tu polisi wakiacha kazi zao, wale magaidi wote wanaregea mitaani, watu wanaanza kuporwa, watu wanaanza kukatwa visu, mapanga, mambo kama hayo. Polisi mara nyingi wako usiku sana sana, na hata usiku wakija mara nyingi wako kwenye zile mango zile, wanaingia, wanachukua hongo, wanaenda zao. Na wale magaidi ama wale wahalifu wanajua zile timing zao. So tunaweza sema hauko sawa, kwa sababu watu wanaporwa vile vile.
Daily.
Eh?
Kila siku ama kama
Si kila siku, kwa sababu kama leo akipora hapa, kesho kutwa wako mtaa jirani. Wakishapora kule wanazunguka hivyo hivyo.
Idara za usalama, mashirika ya kijamii pamoja na baadhi ya wakazi wanajizatiti kudumisha usalama, huku kukiwa na taarifa kinzani kuhusiana na uhusiano baina ya vitengo vya usalama na raia.
Hivi majuzi tumeona kwa mfano kile kisa ambacho kimetokezea Chuda weekend iliyopita, ambapo kijana amechukuliwa katika maeneo yake ya kukaa na watu wako ambao wamekiona kile kisa jinsi kilivyotokea, na kijana ameenda amedungwa visu na kinyama sana na akauliwa kinyama na kutupwa karibu na makaburi pale Chuda. Kando na hilo, kama shirika tumekuwa tukishirikiana karibu sana na vitengo vya usalama kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa community policing ama ushirikishaji wa jamii katika masuala ya usalama unakuwa juu. Tumeshirikiana kwa mfano na Makupa Police Station. Kwa hivyo sisi tuna confidence kwamba wanajamii wamekuwa wakiripoti, na hii imeonekana wazi tu. Ukitembelea katika OBs unaona ni watu wangapi ambao wanapiga ripoti katika ile report office ambayo inarekodiwa katika OB ama obstruction book. Lakini ni jambo la kusikitisha kwamba ingawaje jamii wanaripoti, bado visa vya mauaji vimekuwa vikiendelea. Kwa hivyo kama shirika tunatoa wito kwa vitengo vya usalama, ni wakati tufanye intelligence led policing, na sio kwamba tu iwe ni watu ambao kila masaa itakuwa tuna react kwa incidences kama hizi. Manake bila kufanya preventive measures ambazo zitakuwa informed na intelligence led policing, inakuwa vigumu sana kuzuia maafa kama haya.
Pili, pia tunaona wazazi. Manake mzazi anapoona mwanawe, na manake najua kwamba mzazi ni mtu wa rahisi kujua mwanawe akiwa amebadili mienendo. Ikiwa mwana hana kazi, ikiwa mwana anaamka asubuhi anatoka nyumbani anarudi jioni na anarudi na vitu ambavyo ni vya thamani, mzazi afaa ajiulize maswali.
Kwa upande wao, wazee wa mitaa waliotwikwa jukumu la kuhudumia wakazi nyanjani wanalalamikia ongezeko la wakazi wasio wenyeji wa mitaa wanayowakilisha ambao wanahofiwa kutekeleza visa vya kihalifu. Lakini je, mpango wa nyumba kumi ulizikwa katika kaburi gani?
Kweli walichaguliwa wazee wa nyumba kumi. Siku moja katika siku Bwana PC alifanya mkutano hapa pahali paitwa Kadongo, wakahudhuria watu wengi sana, wabunge, madiwani, nani, mkutano mkubwa. Lakini finally Mzee mmoja wa mtaa wa nyumba kumi aliuliza, sisi wazee wa nyumba kumi tutalipwa au kama wazee wa mtaa? Kama ilikuwa kama wazee wa mtaa, tuane kazi yenu. Sasa hatujui wako waendelea wala hawaendelei.
Nikizungumzia hiyo ni mwaka jana tu mwezi wa 4, ikiwa ni tarehe 20 saa 2 wakati wa Isha. Nilikuwa nimeketi kwangu nyumbani, wakati nimetoka tu kidogo hapo mlangoni kwangu, nikiingia ndani, nikiingia bathroom kujisaidia kuoga, mara napata mtoto wangu amekatwa mapanga. Na hiyo ripoti niliripoti kwa OCS Nyali na nikapigia ripoti wahusika wa usalama, na ilibidi nichukue kijana wangu nipeleke Coast General Hospital usiku huo, na kijana wangu akapata matibabu mwendo wa saa 8:30. Asubuhi yake ikiwa ni tarehe 21 ilibidi nichukue OB Nyali, mpaka leo iko hiyo OB.
Ni dhahiri kwamba wakazi wa kaunti hii wanaishi kwa hofu, ambapo visa kadhaa vya watu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha pia vikiripotiwa.
Nasikitika kujitolea leo kueleza kisa kilichompata ndugu yangu Salimu Mzee Salim ambaye anaishi Mwandoni. Tarehe 13 Jumamosi saa 2 alitoka kwake. Kuanzia siku hiyo mpaka dakika hii ya leo hajapatikana alipo. Naomba serikali nifanyie bidii kivyovyote vile. Kivyovyote vile serikali wafanye bidii wanipatie ndugu yangu, hata kama ni maiti mimi niko tayari kumwangalia ndugu yangu nijue ninamzika mahali gani, kuliko mpaka sasa sijui ndugu yangu yuko mahali gani. Serikali watie uchunguzi zaidi, mimi nijue ndugu yangu yuko mahali gani. Wafanye uchunguzi serikali, polisi wafanye bidii nijue ndugu yangu yuko wapi. Hicho ndicho kilio changu kwa serikali na watu wa Mombasa. Jamani, Salimu si mgeni, ajulikana kila mtu. Salimu jina lake mtu mzima.
Na sasa kamanda wa polisi Johnston Ipara, kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki na mashirika ya kijamii yana kazi ya ziada sawa na kutakiwa kukaza kamba katika kuimarisha usalama eneo hili. Nikiripotia Taswira ya Wiki, mimi ni Bishara Aden.